Leo tuko kwenye ufunguzi wa Samia Cup na kama unavyojua bana, watu ni wengi hapa na nimekutana na ndugu yetu, ndugu msanii bana, na yeye amekuja kuenjoy mpira. Vitamin kwema au nimekuita kizungu sana?
Yeah, kama kaa. Yaani ya umenipa kizungu sana afu umepatia sana yani.
Au sio?
Yeah, kabisa.
Uko poa ndugu yangu?
Kabisa.
Leo ulikuwa unashabikia timu gani?
Leo mimi hapa nilikuwa nashabikia Kombolela leo.
Kombolela.
Yeah.
Ah, kwa sababu ndo ndugu zako wa Uswahilini.
Eh, kabisa kabisa yani. Yeah.
Umeridhika na performance yao?
Yeah, nimelizika na performance yao na nimelizika na matokeo yao jinsi yalivyo yeye. Yeah.
Ah, wao unaona unyama hujapoteza muda.
Yeah, iko poa, yeah.
Okay. Nimeona Pattern kaingiza timu huko ndani. Unaweza ukaomba nafasi bana, wenyewe watu wa Singeli mkatuonyesha maujuzi.
Yaani mimi endapo kama itacheza timu ya Pateni au sio bwana, basi mimi nipo upande wa Pateni kwa sababu si mwana singeli mwenzangu au sio bwana.
Yeah. Na. Alafu Pateni anakuambia kwenye timu yake ni Gen Z wote, yeye ndo mwenye umri mkubwa kwenye timu yake. Sasa itawezekana wewe ukacheza na Gen Z umri wa Pattern?
Fresh. Ah, kipaji hakina ukubwa wala udogo au sio bwana?
Oh yeah.
Inaweza kana majenzi lakini wakali, wana perform vizuri, wanacheza vizuri, so ikawa utawala tu yani.
Oh yeah.
Yeah.
Ali ndo aloandaa haya mashindano na mwaka jana tulimshukuru sana kwa sababu tulipata sehemu ya kutoka Ramadhani kama hivi, watu tunafunga, wakifungua tunakuja huku tuna enjoy mpira. Kitu chochote ambacho unaweza kumwambia Ali Vitamin wewe kama msanii mwenzake?
Mimi kama mimi kwanza niseme kwamba amefanya kitu kizuri sana kwa sababu unajua kama sasa hivi mechi ishaisha hapa, kama mtu akirudi anaamkia kwenye daku tu, anakula zake daku anakausha, au sio bwana?
Au anaweza kanunua tapo.
Alafu anaweza akanunua hata hapo akaishi fresh, si unajua. Alafu chengine kwamba tunajuana na watu wengi, tunajuana na mashabiki zetu, au sio bwana? Tunajuana na nyinyi mapresenter kama hivi, au sio bwana?
Exactly.
Mimi nilikuwa sikujui lakini nimekujua leo, au sio bwana?
Okay.
So kafanya jambo zuri sana na Mwenyezi Mungu amzidishie. Ya, Mwenyezi Mungu amzidishie na ampe umri mrefu, na nadhani hicho ndo kikubwa zaidi.
Oh yeah. Okay.
Ya.
Watu wanaokufahamu kupitia Singeli, wengine pia wanakuona sasa hivi unaigiza kwenye ile tamthilia ya Memkwa na nini. Na ukiniambia ulikuwa unashabikia Kombolela ina make sense kwa sababu nakuona pia upande wa kuigiza. Umepewa sini nyumbani kwa mzee Kikala au za chini chini kabisa ni zipi?
Tukipewa tunaua fresh, tunamaliza ya.
Oe. So kama kuna nafasi Abdul akupatie.
Fresh ya, tunamaliza. Afu si unajua talent ipo. Kwa hiyo ya, tunamaliza ni fresh.
Hivi wewe ni mtu wa kiki sana?
Mimi sio mtu wa kiki. Sio mtu wa kiki wala sipendagi kiki. Na sijawahi kufanya kiki na sitarajii.
Umewahi kufanya kiki maishani mwako? So kila kitu kilichotokea kwako ni real.
Yaani kipo kimenyooka kabisa.
Kweli bamkali?
Ya, ni kweli ya.
Kwa hiyo mamkali ilikuwa kweli.
Sijui unaongelea nini, kipi ambacho unakiona labda ni kiki.
Ah, sasa hivi umeanza kukimbia sasa swali.
Ah, wewe unakiona kipi ambacho labda hichi bwana hichi Msomali hichi ni kiki ya.
Ah, mimi si niliona mahusiano yako yaliyopita nikaona wengine wanasema ilikuwa kiki ya wimbo tu.
No, hapana, ile haikuwa kiki ya wimbo, ile alikuwa ni mpenzi wangu. Ya, alikuwa ni mpenzi wangu, tumeishi. Ile hamna ya, ilianza hivyo yani, Si unajua no, sa hamna mwanzo usiokuwa na mwisho, au sio bwana?
Ilianza low key kwanza.
Hamna marefu usiokuwa na ncha, so ncha imefika mwisho. Kaenda huku, mimi nimeenda huku, maisha yanaendelea.
Lakini napenda love ilokuwepo kwa maana Gigi akiwa sehemu nyingine anaweza akaperform mamkali, wewe pia una perform as owner wa wimbo.
Ya. Ya, na tukiwa show moja na tunaweza tukaperform wote, tukimaliza pale, oya, sana sana fresh baridi.
Anasema Gigi si Mnyamwezi.
Afu amekutana na Mnyamwezi zaidi, kwa hiyo inakuwa utawala zaidi yani, si unajua ya.
Okay. Okay. I hope hauna noma kabisa na mshikaji wake wa sasa hivi.
Sina noma na yeye wala sina noma na mtu yoyote ambaye yupo katikati yake ya.
Kitu kikubwa ambacho unaweza kuambia mashabiki zako leo.
Kitu kikubwa ninachoweza kuambia mashabiki zangu, tusupport sana muziki wa Singeli, au sio bwana, kwa sababu ndo nembo yetu ya taifa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu muziki hamna sehemu yoyote ambayo utakaopata zaidi ya TZ, au sio bwana? So tufuatilie sana muziki wa Singeli, tusupport muziki wa Singeli, tusupport wasanii wa Singeli.
Hivi wewe unakuwaga Msomali kweli?
Yeah. Yeah, mimi ni Msomali.
By nature?
Yeah.
Au walikuwa wanakuita shule Msomali Msomali ukapita nayo kama upepo?
Yaani ukiachana na kuitwa Msomali Msomali, lakini katika familia yangu kuna Wasomali Wasomali, so vina saba vina ya kabisa.
Kuna vinasaba. Kuna vinasaba fulani vya I understand you, brother.
Yeah.
Hivi unaweza kutoka na star mwingine?
Kutoka na star mwingine? Nina star mwingine ambaye natoka naye mahusiano, ila hataki mambo ya social media ajulikane na nini ya, ila yupo.
Kimahusiano ya. Kuonekana. Oh. Oh.
Ila suni tutakuja kumjua tu.
Ni mwigizaji au mwanamuziki?
Ni msanii, ni mwigizaji, yani anafanya yani hivyo.
Alikutangulia kwenye fame au wewe umemtangulia?
Yeye ni mkubwa kwangu. Yeye ni mkubwa kwangu, kanitangulia vitu vingi sana.
Yo.
Yeah.
Watu wanamfahamu kitambo.
Hey.
Yuko kwenye A list kule.
Yupo hivi.
Moto.
Sana.
Jina lake linaanza na herufi tu kama V, kama K, kama
Hapana, siwezi nikasema herufi, no, hapana. Unajua kundi la wasichana wa mastaa au sio bwana, lipo wachache sana, tofauti na nikisema wanaume. So mtaanza kujidiscuss hii herufi ya nani ya nani, so mtapata jibu.
Wako wengi bana. H, K, P, Y.
Hapana. No, hapana, sitaki.
Wapo wengi.
Hapana.
So utakuja kumuonyesha lakini.
Yeah, nitakuja kumuonyesha siku itafika. Watamjua, jamii itamfahamu.
Kwa huyo ndo mama mkali sasa.
Mamkali mpya.
Mpya.
Yeah.
Hebu mtumie ujumbe mama mkali hata kama humtaji jina.
I love you, I love you, I love you, I love you. Nampenda sana.
Muuni kapenda. Muuni kapenda, I love you. Vitamin Bami, nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Enjoy.
Okay.